Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nimekuja kugundua huyu Jeremiah Kioni ana shida yake fulani na Rigathi Gachagua. I hope sio ugomvi ambao ulikuwa nyuma kati ya Uhuru na Rigathi Gachagua ndo waga inafanya ana react namna ambavyo ana react sasa hivi Rigathi Gachagua anapozungumza kitu. So juzi kuna kitu Rigathi Gachagua alisema hapa and nimeshangaa kwa nini Jeremiah Kioni ameiona kwenye hiyo angle. Mimi sikatai, sometimes we have to think outside the box. Lazima tu fikirie zaidi, si ndio? Lazima tuangalie vitu kwa jicho la tatu. Lakini hebu let's start with what Rigathi said ambayo imefanya Jeremiah Kioni akafikiria kwenye hiyo angle ambayo amefikiria. Though nitakwambia Jeremiah Kioni ameichukuliaje or aliichukuliaje alichokisema Rigathi Gachagua. So tumsikilize kwanza Rigathi Gachagua ndo tuendelee smooth, si ndio?
Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad base, oh nini, ndio pesa itoke. Na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda group nyingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake. Hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuja kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila.
Now, sasa Jeremiah Kioni anaamini hivi: former Deputy President Rigathi Gachagua has once again ignited political fire after sensational claiming that his former boss, that is Ruto, once laid out how he would distribute the political cake. The remark, widely seen as a metaphor for power sharing and resource allocation, has reignited debate over Kenya's opaque political deals. Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni swiftly weighed in, insisting that Gachagua's words were not casual, but a revelation of a deeper and covert pact. According to Kioni, President William Ruto and the former deputy president entered into clandestine negotiations long before the last election. Negotiations that included vote-sharing arrangements and carefully crafted political understandings. These were not idle talks. Kioni said, Rigathi's statement confirms suspicions that an alliance was secretly forged, one designed to weaken the opposition and secure power through backroom deals. He warned that such revelation threatened to further destabilize the fragile opposition, already fractured by mistrust and shifting loyalties. Analysts echo this concern, arguing that if true, the so-called political cake arrangement could explain the opposition's repeated failures, suggesting betrayal from within rather than simply poor strategy or limited resources. The controversy now places Gachagua and Ruto under the spotlight. Will they move to dismiss the claims or allow speculation to fester? For the opposition, the moment is pivotal. Leaders must either confront uncomfortable truths about past betrayals or risk watching their fragile unity collapse together. Sikiliza, umempata hapo Rigathi anasemaje? Ruto alimwambia kwamba Raila naye anapendaga pesa, so Raila tutampea tu pesa kidogo, tumchukue. Tukishamchukua ana watu wake ambao waga ndo wanapiga kelele, tuwapee kazi, tujaribu kubalance. But again unaona at the same time Rigathi anaona tayari Raila ashajua Ruto ni nani. Kwa hiyo sasa kuna timu mbili, team piga kelele, team support William Samoei Ruto. So anajua Ruto pia naye ni mtu ambaye haeleweki, anaweza akakuruka any day anytime. But Jeremiah Kioni anavyoiona, anaona kama yalikuwa ni makubaliano kati ya Ruto na Rigathi Gachagua kwamba sasa huyu Raila tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi na tutamleta kwenye serikali na tuta weaken opposition ili tuende mbele vizuri, ili hata baadaye vitu vikiharibika tuwe tumerahisisha mambo, tunachukua tuna backdoor hiyo 2027 kwa sababu tayari tulikuwa tume weaken opposition ambayo inaweza ikatupea stress au inaweza ikatukosesha usingizi wakati tunatafuta nafasi mwaka 2027. And I'm like, Jeremiah Kioni, sawa, najua muelewani na Rigathi and najua Rigathi alimfanyaga vibaya sana Uhuru Kenyatta, but hii sio time ya kutaka kuonyesha namna Rigathi alivyokuwa mbaya. Na niliwaambia jana, opposition wasipokuwa makini hatutoboi 2027 na itampa nafasi nzuri sana William Samoei Ruto. Ukianza kuangalia kila mmoja na ubaya wake, Rigathi ana ubaya, Kalonzo ana ubaya, opposition tafadhalini shikaneni pamoja, achaneni na mambo mengi. Jeremiah Kioni, this is not the right time ya kuangalia Rigathi alifanya hii, alifanya hii, sio mtu mzuri, sio mtu mzuri. Si mnataka kumtoa Ruto? Hata wewe kama Jeremiah Kioni, ndoto yako kubwa ni kuona mnatoa William Samoei Ruto, true or false? Kwa sababu nyie si ndo mko hapa na tuko pamoja na tumekuwa tukisema jamani, Kenya inahitaji kiongozi ambaye anaweza akatufanyia kazi, anaweza akatuweka kwenye level nyingine na mambo yakaenda vizuri. Sasa mtakuwa mna struggle kumtoa Ruto wakati ugomvi wenu na namna ambavyo mnafanya vitu huku opposition inafanya naye bado anapata nafasi, namzungumzia Ruto, anapata nafasi ya kuendelea kushine. Au na nyie hamuonagi hivyo vitu? Point yangu ni hii. Kitu ambacho anazungumza Rigathi Gachagua hii ni ukweli. Ni ukweli. Yaani hata kama Ruto alimwambia, alimwambia. And hata kama Ruto hakusema, na ndio kitu ambacho Ruto amefanya, it doesn't mean that walikuwa wameelewana na split ya Rigathi na Ruto ilikuwa real, haikuwa ni ya uongo. Hata nyinyi wenyewe mmekuwa mkiona jamani. Kuna mengine unaweza ukasema, ah, mbona kama uongo? Hapana, ilikuwa ni ukweli. Hiyo split ilikuwa ni ukweli. I don't know the reason why Jeremiah Kioni anataka kutengeneza picha ya kwamba Ruto na Rigathi wanafanya kazi pamoja sasa hivi. No, it doesn't make sense. Hata nyinyi wenyewe mnaona. Opposition, hakikisheni mna focus jamani. Mkitaka niwapee, naweza nikawapea sababu ambazo zilifanya Ruto akamchukua Raila akaweka karibu. Nini tunagombana jamani? Mbona tusifocus? Tuna kitu kimoja tu. Na me I don't know what's happening. Opposition jamani, mnatuangusha. Eh? Na wanajua vizuri watu bado wanafuata viongozi. So the more wana split, the more wanaamua hawa, inakuwa ni vigumu kwa upande wetu kama wananchi ambao pia tuna support swala la Ruto must go 2027. Kuamini sasa which way ndio tunatakiwa kuenda. Before niendelee, nina taarifa hapa kwa team Double Updates. Hapa Double Updates waga na familia nzuri sana, Double Updates family, ambayo each and every month huwa tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo ambacho tumepata, tunaingia nao mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. And this time round tulipata nafasi tukaenda Koyonzo Special School, and Koyonzo Special School kupitia mwalimu wao wanatuomba msaada. Kiukweli watoto wao wanahitaji sana msaada. Nimepata request nyingi kutoka shule tofauti tofauti, lakini Koyonzo ilinigusa sana na nikasema let's do something. Kwa wale ambao hawajaiona hii video, kindly uione, alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having 4 learners.
I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child.
Kwa nyumba kama hii utaweka hapa
She's blind. She's also physically impaired.
hapa. Kumbuka ukisongesha huku maji ya fruit itaingia ndani, si ndio?
She's also autistic, and she's living positively.
And remember, rooftop does not need excess water, si ndio?
So every day we administer
Haihitaji maji mingi, na maji ikiingia hapa ndani si itajaa.
RVs so that she gets on living with life.
Sasa mboga zitakuwa ndani ya maji, na zikiwa ndani ya maji zitafanya vizuri?
I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy.
Hapana, the excess water, si ndio? Kwa hivyo unaweka mahali kama hapa, hapa the garden house hakuna
He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on.
maji ya hiyo roof itaingia si ndio?
And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian.
Ili irige kwa corona. I know you people live in building corona iko down.
So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken,
You have to get suspended garden ya Unaelewana?
we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought.
Ya sita mkono. Na si utandike, uko nje na unashikilia matandiko.
The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home.
Unasikia Ha?
We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home.
Kwa hivyo nyumbani tutaanza kutembelea watu kwa maboma, si ndio? Kwa hivyo tutaanza kutembelea watu kwa ukiangalia
So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech.
ha? Niangalie na maua ha? Tutaanza kutembelea watu nyumbani, ukiangalia
So I also have, I think you can say your name.
garden.
What is your name?
Naona Kara penya meno.
What is your name?
Ha?
My name is Dan Bahati.
Tutaanza kuwatembelea
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy.
I know there is another garden ndani.
He's blind.
Najua kuna garden inasoma na huyu
He's also mentally retarded, so he's also under multiple class.
Hii mbele.
So I really want to request that the team
Hii tumeinua iko juu, si ndio? Eh? I know
Double Update, if they can come in for our aid, because we are having
Nani ana swali? Nani ana swali? Watu waanze kukaa.
many challenges. Even the workers are not enough,
Sababu hii jua nayo. Haya.
because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asanteni sana, mimi nawashukuru wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto hawa. Asanteni sana kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine. Mnaweza mkafanya chochote ambacho mnataka kufanya, lakini sio lazima iwe pesa. Kama kuna mtu yuko sehemu fulani anasema jamani, Double J nina gorogoro mbili hapa ya mahindi, njoo uchukue hata gorogoro moja ya maharagwe, njoo uchukue kamchele, njoo uchukue mafuta ya kupika, njoo uchukue sabuni, njoo uchukue sukari. Mimi nitakuja, nipige tu simu, nitakuja nitachukua, labda kwa wale ambao wako ndani, I mean not kwa wako ndani, wanaweza kuwa wako ndani lakini wako mbali mbali, au wale ambao wako nje ya nchi, tafadhalini mnaweza mkafanya hiyo challenge ya 50 or 100, tuone ni kitu kipi tunaweza tukawasaidia hawa watoto. And we've been doing this, tumekuwa tukifanya vizuri sana and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Nao hii ni matangazo na ni matangazo ambayo kwa upande wao watu ambao wako Washington DC Marekani wanaweza wakaifurahia sana. Kwa hiyo kama uko Washington DC Marekani, hebu angalia hii hapa, utaniambia. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, sasa wale ambao wamepata nafasi ya kuingia Serengeti Restaurant and Lounge wanaweza wakatupea feedback, but again kwa wale ambao bado and wako Washington DC na its surroundings, jamani, fikeni pale, pateni vyakula vya nyumbani, vinywaji vya nyumbani, afu mniambie mambo yakoje, si ndio? Wale ambao wanapanga kusafiri, kifika sema Double J amekutuma. Mimi nishaongea pale, we niambie. In fact wale ambao watafika kuanzia kesho, hebu mnipigie simu niwape deal nzuri. Yani ukifika pale kuna vitu vingine extra kabisa ambavyo mimi naweza ukapewa pale na ukaenjoy na ukasema jamani, huko ndo sehemu pa kuenda nikipata nafasi. So fanya fika, nipe simu, nitashika, alafu tuone tunafanyaje, au sio? So Jeremiah Kioni awache kuamini vitu vingine ambavyo havipo. Awache kuamini vitu ambavyo havipo. You know, these are the key reasons why Ruto ilibidi ya split hiyo opposition. Number one ilikuwa ni ku-co-opt opposition leaders, co-opting opposition leaders. Ukiangalia vizuri, Ruto amewapa nafasi hata sio moja ama mbili, nafasi nyingi sana hawa na ODM. Umenipata eh? Masia si mnaona hapa hii hapa ilikuwa ni ku soften criticism ambayo ilikuwa, then wanawekwa karibu na administration. Hii hapa tunaona ilivunja hiyo opposition, kuna namna haipo tena strong. So hawa kunyamaza bila shaka ni kwake ni kitu kizuri kwa upande wake William Samoei Ruto, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama upo na kuna mtu yuko very strong huko anapiga kelele na watu wanamsikiliza na wanamuelewa, hapo umeisha. So Ruto alipiga hesabu akaona hapa inabidi nifanye hivi. Then hapo baada ya hiyo movement, baada ya William Samoei Ruto kuifanya, ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana opposition kuendelea na ile force walikuwa wanaendelea nayo. And ukiangalia vizuri itatuleta kwenye point nambari ya pili kwamba kulikuwa na hiyo broad based government but political pacts, stroke political pacts. Sasa hapa unakuta hii broad based government, unajua wao sasa, yani kuna namna tu alicheza, kuna namna ambavyo alitumia hiyo kuzungumzia swala la unity. I think hiyo ilikuwa ni ya kufunika tu, macho ndo usione the inner part, yani kitu ambacho kinafanyika humo ndani. Yeah, so broad based, no nini nini nini, lakini wanajua deals ambazo wanafanya huko, but at the end of the day wewe kitu ambacho wanataka wewe uone ni kwamba hapa tumeshikana pamoja na tunafanya kazi pamoja na nini na vitu kama hivyo. Usione, yani wewe usifikirie vitu vile vingine. Umenipata mtazamaji wangu? Yeah. Lakini pia kulikuwa na internal, yeah, kukawa na internal divisions. So ukakuta different leaders within the opposition have different aims, constituencies, strategies. Some want to mount a strong challenge in 2027, others fear potential loss. So they may prefer collaboration or staying somewhere aligned with government. Alafu sasa ukiangalia, and hii mimi nilishaisema hii, and I don't know kama watu mnaweza mkaikumbuka, Ruto kuchukua ODM, mpaka hata ODM wenyewe wanakuja kukubali, ilikuwa very simple. And at some point huwa nahisi Raila na watu wake walipiga hesabu and they were like, "Ah man, we've been outside for the very long time, so what we need to do ni to join serikali. Tukisha join serikali, kupitia serikali hii hapa pia najua itakuwa vigumu kuwatoa, so heri hata tukae karibu nao Ndo hata wakipata kwa mara nyingine tena inakuwa rahisi. Yani sisi tunakuwa humo humo tu, hatutoki, tuko tu hapo ndani. Sio kama unanipata mtazamaji wangu. So kitu kama hiko pia kilitokea. But again, swala la resource distribution pia inatumika kuleta wengine karibu. Iko hivi, and hii ni tactic ambayo Ruto amekuwa akitumia. Leta kina Raila karibu, kina Raila wana watu wao, watu wao wapelekee development. Kuna vitu wanapewa moja mbili tatu, wanapewa wanapeleka manyumbani kwao. Kuna watu wengine sehemu nyingine wataona kama hawafanyiwi kazi, and reason itakuwa ni kuna vitu extra wangepata kama wangeungana na serikali. And I don't know the reason why watu hata wanakubaliana na kitu kama hiko. Angalieni, there is no way eti wale ambao wanafanya kazi na Ruto au wale ambao wana support Ruto kuna vitu extra wanaweza kawa wanapewa wanapeleka kwenye constituencies zao, then wale ambao hawaja support hivyo William Samoei Ruto hawapewi. Hizi constituencies kuna watu, kuna wananchi, wananchi wenyewe wanakuja kudifferentiate between, hey, mbona kama wale ambao wako kwenye serikali wanapata vitu vingi, sisi ambao hatupo kwenye serikali hatupati vitu. So hapa ndo unakutaga vita inaanza. Umeelewa mtazamaji wangu? Vita inakuja inaanzia hapo kwamba hey, mbona. So inatumikaga hiyo pia kuwachanganya wale watu wengine ambao hawapo kwenye serikali. Ndio ukiona huko inapelekwa kitu and unajua huko kuna advantage, kuna kupeleka vitu kwa watu, lakini at the same time not that pia hata watu wanapelekewa vitu vile ambavyo wao wanaichukulia, sio kihivo, hapana. Ni tu labda kitu kidogo wanapewa hizi ma empowerment, wanaenda wanagawagawa watu pesa, ma groups, kina mama kina nani, but then kuna sasa constituencies ambazo hawaendi kwa sababu hawajawa support, hawatakuja. Umenielewa vitu kama hivyo? So hapo kwa resource distribution kuna namna huwa wanaitumia. But again, strategic messaging and blame attribution. Ruto also accuses the opposition of tribal politics, and that's what's happening right now. Mtu kama Rigathi Gachagua anachukuliwa kama mtu wa Mount Kenya, yeye anaongeleleaga tu Mount Kenya. Angalia mtu kama kina Kalonzo, watu wa Ukambani tu ndo wanamsikiliza na nini. Kuna namna inachukuliwa sasa and wana run nazo hizo narratives za huyo mkabila huyo sio amefanya nini na nini na nini. Of course, weaknesses in opposition strategy. The opposition itself has internal disagreements on how to approach the upcoming, this 2027 election, whether to field a single candidate or multiple candidates. This indecision or splits make it easier for Ruto to exploit divisions. Inamfanya unajua kama mkianza kugawana huko opposition, hivyo ashachukua mkubwa, sasa wengine wale wamebaki, inabidi huku mwingine huku. Inamsaidia kwa sababu huko opposition mkianza kugawana, kuna mtu ataona heri hata niende huko kwa William. Ukishaenda huko kwa William unakuta watu wanaanza kugawana gawana vitu. So heri aende kwa William kwa sababu anajua William anaweza akamnunua na vitu vikaenda vizuri. Yeah. So vitu kama hivyo vinafanyika sasa hivi and nilishakwambia na nitarudia tena, opposition wasipokuwa makini, William atafanya maajabu sana 2027 na wasiruhusu vitu kama hivyo vitokee tena. Kwa hiyo sasa hivi sina kitu kingine cha kuongezea. Labda wewe kama una kitu hapa unaweza ukaniambia, niambie. Then mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Si ni sign out, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.